Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yeah.
Tarehe 26 Boxing Day, siku ya zawadi, ndio siku ya Boxing Day pale Ubungo Plaza.
Yeah.
Ni zawadi gani ya Boxing Day ambayo umewaandalia Tanzania ukielekea kwenda kukabiliana na bondia kutoka nchini Afrika ya Kusini? Karibu sana Oscar Richard.
Asante sana. Cha kwanza ningependa kutoa shukrani kwa uongozi na timu yangu na usimamizi mzuri. Tumejiandaa vizuri, tuko fiti, wadau, wapenzi na Watanzania. Tunakaribisha kwa waje kwa wingi sana Ubungo Plaza.
Kwa wingi sana.
Ya surprise ni kubwa kama ulivyosema Boxing Day. Siku hiyo wataona vitu ambavyo vipya sana katika boxing. Tuko kambini, tunazidi kuvitengeneza na viandaa vitu vizuri kwa ajili yao.
Sasa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Mimi nimemdukua kidogo mshindani wetu, mpinzani wetu, anapo kwenye yetu na tunatia na uzalendo kabisa.
Yeah. Yeah.
Nikimtizama Sabelo Ngebinyana, si Ngebinyana, si ndio?
Yeah.
Amepigana na Mtanzania mwenzetu Tony Rashid.
Yeah.
Sare.
Yeah.
Si ndivyo?
Yeah.
Taarifa unayo?
Taarifa nayo na
Sasa kwako wewe huyu ni mpinzani wa aina gani kwako kuelekea tarehe 26?
uzuri wake Sabelo alivyocheza na Tony Rashid, mimi nilicheza support main card, ambayo baada ya kumaliza jambo langu nikakaa nikawa naangalia ile fight. Nimemwangalia, ni bondia mzuri, sio kumbeza. Nimepewa dhamana kubwa na Tanzania na timu yangu Nakozi.
Kabisa.
Nikaweza kuambia sio boxer ambaye huwezi kusema boxer ambaye boxing nakataza kumbeza mtu.
Okay.
Ila nimejiandaa, niko fiti, usimamizi mzuri wa timu yangu unanipa uhakika.
Kwa hiyo siku ambayo ulikuwa unamtazama anapigana na kaka mkubwa Tony Rashid pale, na leo unaambiwa ndo mtu unapewa, nafikiri kumbe ni ule ule, si ndio?
Yeah.
Watu wanasema msitu ni ule unabadilika nyani tu, yani simba mtawala atakayebadilika.
Kumbe ni ule ule. Yeah.
Kwa hiyo wakati unaletewa huyu hapa mtu unakwenda naye tarehe 26, rohoni moyoni ulisema nini? Kama ndehe kaja huyu.
Kikubwa kwanza spirit ambayo napewa na timu yangu au sisi mabondia na kozi huwaga tuna spirit tunapewa kwamba katika hizi ngumi hutakiwi kumhofia bondia, na pia inatupa jeuri kwamba ili uwe mzuri lazima ukutane na mabondia wazuri.
Nataka usogelee mic kidogo nikupate uzuri. Naam, utamu hapo. Okay.
Sabelo ni bondia mzuri, ana viwango vikubwa sana Afrika.
Ndio.
Na ina maana mpaka mimi nimepata chance hii, ina maana sio mbovu hivyo, sio mchovu hivyo. Ina maana Tanzania ni kwenda kuwazilishia kama nilivyoaminiwa na timu yangu.
Aha, kwa hiyo bwana Sabelo ajue ana kivumbi na jasho tarehe 26 Dar es Salaam Tanzania.
Kazi anayo sana, sidhani kama anamjua Njuju.
Njuju bwana, kwa nini Njuju? Hii Njuju kwa nini? Maana nimeona mwamba akakuposti status jana alafu kaitaja Njunju, niko na Njunju hapa.
Hilo jina la Njuju tulipata Ifakara wakati niko kambi na mwalimu wangu hapa, kocha mkuu na baadhi ya viongozi na maboxers wenzangu. Tulikuwa kapteni alikuwa anajiandaa Mfaume Mfaume dhidi ya Bumonem, Pius Mpenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nacheza na Bongani Makovola Mzimbabwe, kwa tuko Ifakara, lakini ile staili ya uchezaji ikawa jina limetoka, kuna samaki huyo ambaye akamatwa kwa ndoano anaitwa Njuju, unaweza ukatega nyavu na akaondoka.
Ndio.
Na maana mtu akupita humu tu.
Kwa hiyo ndo bwana ukaonekana wewe the way ambavyo namna ambavyo unapambana, ma stylish mambo yako yote, watu wakasema huyu ni yule samaki ambaye akamatwi hata kwa ndoano.
Yeah. Kwa ndoano. Yeah.
Na kweli ukamatwa
Yaani huyu anakula chambo tu afu labda kitu ambacho kitambulia.
kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye anamla huyu samaki ujue ni mtu hodari sana.
Mtu hodari na Sabelo wao kama atafanikiwa atakuwa mtu hodari, lakini ana zoezi kubwa sana.
Mimi mara mwisho niwe mkweli nimekutazama pale Safari ya Beach. Ndio ilikuwa siku ile main card. Ulipigana na mshikaji wako Hassan Ndonga.
Hasani Ndonga.
Kuna maswali kabla ya pambano nilikuwa najiuliza. Nimeshamfuatilia Ndonga na wewe nimeshamfuatilia sana. Nikaa najiuliza ile speed ya Ndonga Oscar atatoboa. Yaani miongoni mwa vitu bora kwa Hassan Ndonga pamoja na kwamba ulimshinda ni mikono yake kuwa mepesi, yani bondia yuko mepesi sana, yani rahisi kufanya vitu vingi sana.
Yeah.
Nikaa napata wasiwasi hivi. Lakini ulichokifanya pale nikajua huyu kuna level ameshafika, kuna mabondia inabidi asipewe.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenda kupewa bondia wa daraja la hili la Afrika Kusini, tena huyu ana nyota 2.5 na wewe una 1.5, si ndio?
Yeah.
Kwangu mimi wewe ni bondia wa future, una future kubwa sana kwenye ngumi za Tanzania.
Kabisa.
Yes, nataka uniambie namna ambavyo sasa Wewe kama kijana mwenye ndoto ya maisha, ngumi kwako ni mchezo wa namna gani? Unauchukuliaje mchezo wa ngumi kwenye maisha yako?
Boxing kwanza ni kama ajira. Nadhani kocha wangu msaidizi hapa, baadhi ya viongozi wangu walikuwa maboksa zamani, walizitoa ngumi walikozitoa, lakini saizi kuna fursa kubwa, nafasi kubwa ambazo katika maisha tunajivunia kwa sababu tunafika sehemu mbalimbali, tunakutana na watu ambao kwa elimu ingekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Yani ni sehemu ya ajira na ni fursa pia kwa vijana. Kwangu mimi imekuwa ni sehemu ya maisha, nishakuwa sehemu ya maisha, ni sehemu ya ajira kujipatia kipato.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.